Mwili unatetemeka, kilio cha nafsi chasikika, matumaini hakuna, uhuru wetu unadhoofika, dhahibu imetolewa, nafsi imetweka, huzuni imetanda, wanakijiji wanalia. Oh.
Sawa, najua yote hayo, lakini sio kuja kukaa huku vichakani mwenyewe Salma. Utakuja kung'atwa na nyoka, utakuja kung'atwa na wadudu ambao wana sumu kali. Haya, kibuyu kikakutokea hapa, unadhani utakuwa na msaada gani? Ninaomba atakuja kukusaidia huku msituni Salma. Hebu twende nyumbani, usiwe hivyo.
Mwajabu, moyo wangu mimi unaniuma, moyo wangu unapata maumivu makali sana. Mwajabu, mimi nimempoteza mtoto wangu kwenye hichi kibuyu ambacho naambiwa mimi ndo nayekisambaza. Haitoshi bado na Fatuma kapoteza. Sasa mimi nitakuwa na furaha gani ya kuishi? Kwani mimi nimemkosea nini Mungu? Kwani mimi Mungu ananifanyia mimi hivi? Kwani mimi fungu langu liko wapi? Mbona mimi naendelea kubaki huku huku? Bora nikae huku tu. Siwezi. Moyo wangu unaumia. Furaha yangu ilikuwa inaanza kurudi kwa kuwa nilimpata Fatuma, ndo alikuwa mfariji wangu, lakini Fatuma naye Mungu amemchukua. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Sasa mimi nitaishije?
Utamkufuru Mungu Salma. Naomba tuondoke twende nyumbani.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu, wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya, nani wa kurudisha furaha, nani mkombozi wa hii?
Jamani, mimi nimefurahi sana, yaani nimefarijika sana kusikia kale katoto ka Fatuma kamekufa. Yaani nilivyosikia hiyo taarifa, basi moyo wangu ukajawa na amani kama nimekunywa maji ya mtungi ya baridi kabisa, kwa sababu alikuwa ananikosesha raha. Yaani ananitusi mimi tena ananionyesha maneno ya kejeli. Yaani ilikuwa inaniumiza sana kila ninapokaona, basi ilikuwa naishiwa raha kabisa. Lakini kwa kuwa kamekufa, kalikuwa hakana adabu, kamemfuata huko mama yake alikokwenda, kwa sababu kilikuwa hakina heshima. Lakini kibuyu kimemfundisha heshima, inahitajika aishi vipi na watu. Kamesha kufa, amani imeregea. Kwa upande wangu mimi nasema amani imeregea kijijini, kwa sababu alikuwa na maneno ya kashfa sana, ana mdomo sana yule mtoto
Hata mimi nina furaha na amani ndani ya moyo wangu ambayo sikuwa nayo kabla. Kibuyu kimejua kunifurahisha. Maana nilikuwa nikisikia mtu anasema kuhusu sisi kuondoka, akili yangu inakuwa haipo kabisa, inahama. Si tungeenda wapi? Tutaenda wapi? Na kale ka Fatuma kalikuwa kameshaanza mdomo, bora kamemfuata mama yake huko alipo. Nikapuuzi sana. Sisi tuondoke, tunaenda wapi? Na tumeshapata makazi mapya ambayo yanatufurahisha. Na kibuyu mwenyewe nakipongeza sana, kimenifurahisha ndani ya moyo wangu. Mimi mwenyewe nakipongeza kibuyu. Muda mwingine kumbe kinakuwa kina akili, kinatakiwa kiendelee hivi hivi. Wale ambao wanatupinga na wenye roho mbaya na sisi, bora ndo waende wachukuliwe, tubaki sisi ambao tunapendana na wamoja zaidi.
kabisa. Furaha kwangu imerejea. Ni kweli mimi nakichukia kibuyu, nakichukia sana sana. Kibuyu nakichukia vilivyo, kwa sababu kimechukua nafsi za watu wetu, kimepoteza watu wetu wengi sana.
Kweli kabisa.
Lakini kwa kazi hii kibuyu nakipongeza tena, nakiunga mkono kwa 100% kwa kumuua yule mtoto Fatuma, kwa sababu alikuwa na jeuri sana yule mtoto. Kibuyu nakichukia vilivyo, hata anayekimiliki namchukia Salma. Lakini kwa kazi hii basi wacha nikiunge mkono kabisa kibuyu ya kwamba kimefanya kazi nzuri.
Kibuyu mimi nakichukia vilivyo, na hata huyu anayekimiliki Salma. Lakini kwa hili mimi nimefurahishwa sana, kibuyu kumuua yule mtoto Fatuma, kumuona yule Fatuma amekufa, amepotea, kwa sababu kilikuwa kinanichefua sana kila nikikiona, yani nagazabika moyoni mwangu, nasema haka katoto vipi haka? Alikuwa na mdomo sana yule, amenichefua sana, amenizalilisha. Yani nilikuwa yani kila nikimuona basi amani inakwisha
Kweli kabisa. Niliona kina Salma wanakimbia. Nilivyowafuata nikakuta wanalia. Kumbe ni kale katoto ka Fatuma kamekufa. Ndani ya moyo wangu kasema bora, maana kalikuwa kameshaanza mdomo na maneno, kangewachochea na kijiji wengine na wakawa na mdomo hivyo hivyo kwa kuona sisi ni wabaya. Afadhali nakipongeza kibuyu sana. Na bora kamemfuata mama yake huko, ka Fatuma kale.
Ni kweli kabisa. Mimi mwenyewe nawaunga mkono nyie. Unajua mtu mwenye mdomo dawa yake ndo kama ile. Ni bora kamekufa kwa Fatuma. Na mtu kimuonesha upendo na huruma, yeye anajifanya mjanja sana. Anajifanya ana roho ngumu sana. Pia kuna msemo unasema kwamba binadamu sio mbaya, lakini binadamu ndo anafanya binadamu mwenzake anakuwa mbaya.
Kweli kabisa.
kabisa.
Kwa hiyo ni bora kamekufa, na mimi naungana mkono na nyie. Kwa mfano labda tungeondoka, wangetufukuza sisi, tungeelekea wapi? Tungeenda wapi sisi? Kama tulivyotoka huko tumetembea hivi. Sasa tungekuwa na uhakika gani wa kupata kijiji kingine labda? Ni bora amekufa.
Kwa mna.
Jamani, jana wakati natoka kwenye shughuli zangu niliwakuta kina Juma, Ubwa, Mikidadi pamoja na Mama Siwatu wakiwa wanazungumza jambo, lakini sijajua wakati kitu ambacho walikuwa wanakizungumzia. Lakini wakati nakaribia, neno la mwisho ambalo nimelisikia, nimesikia wakimtaja Salma. Lakini kwa vyovyote nahisi walikuwa hawamtaji kwa wema, walikuwa wanamtaja kwa ubaya.
Ni kweli kama anavyosema Mdoi, hawa wameshakuwa maadui zetu, hivyo tupasi kuwachekea. Yaani kama wameamua kujitenga, na si lazima tujitenge, si ndio jamani?
Hapo mimi mwenyewe nimejua kitu. Kuna kitu nimekigundua. Kama walikuwa wanamzungumzia Salma, hawawezi wakamzungumzia Salma kwa wema. Na kama wamemchukia Salma, hata sisi sio ndugu zao tena, wameshatutenga. Kwa hiyo wale sasa hivi ni maadui zetu. Kama wenyewe wameamua kuwa maadui, na sisi hivyo hivyo ndo tutakuwa maadui.
Kweli kabisa. Salma, usiwe mnyonge namna hiyo. Najua ni jinsi gani unapitia kipindi kigumu kwa kumpoteza mdogo wako Fatuma. Unapaswa ufurahi basi jamani kwa kumpoteza.
Salma, cheka basi, usiwe mnyonge hivyo.
Hivyo ndio inatakiwa sasa.
Ukifurahi na sisi tumefurahi. Sisi tumeshakuwa familia bwana.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.
Kaka, jana nilikusikia pale ukiwa unaongea na marafiki zako akina Miki kuhusu kifo cha Fatuma. Hivi kakaangu, unaona uko sawa? Unafurahia mtu kufa? Eh? Hata kama kaka Fatuma alikuzalilisha, alikuaibisha, haukupaswa kufurahia juu ya kifo chake. Jana kijiji wenzake wangepita pale wakakusikia unavyoongea, unavyofurahia. Kakaangu, sisi ndio tungeambao tunahusika na hivi vifo hapa kijijini.
Fatuma, Mwajuma, tangu lini wewe umeanza kufuatilia mazungumzo ya watu wazima? We Mwajuma, tangia lini umeanza kufuatilia mazungumzo ya watu wazima? Yaani sisi tumekaa pale tunazungumza, kumbe wewe upo ndani unasikiliza, si ndio? Sasa nisikilize kwa umakini. Wewe bado mtoto mdogo, Haujui ninachokifanya mimi kaka yako. Mimi nimeshakuwa, najua kile ninachokifanya. Umenielewa? Umenielewa?
Hata kama kaka.
Mwajuma, naomba iwe mwanzo na mwisho kusikiliza mazungumzo ya watu wazima. Umenielewa? Wewe juzi juzi tu hapa nimekukuta umekaa unalia, eti ukaniambia kwamba kaka, mimi naumia sana Fatuma kukwambia yale maneno. Sio wewe. Kisha leo unakuja eti unaniambia kwamba eti nimezungumza sijui maneno machafu, sijui na nimekaa nimecheka na furahia. Eh?
Hata kama kaka alikuaibisha, alikuzalilisha mbele yangu, mbele ya watu, au kupaswa kufurahia juu ya kifo chake kaka yangu.
Sasa naomba iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Hem, toka nenda ndani. Nenda ndani.
Mdoe, mimi kuna jambo linanipa shida sana na linanivuruga kichwa. Haiwezekani huyu mtoto Fatuma anaenda kugombana juzi na Juma, alafu kesho yake anaenda kufa. Wewe huoni kuna jambo linajificha hapo? Inabidi tutumie akili tuweze kutafakari hili fumbo.
Jumbe, hata mimi hilo jambo linanipa wasiwasi. Kwa sababu haiwezekani ametoka tu kumchamba Juma, afu kesho yake unasikia kifo chake. Tena mimi nimeshuhudia mbele ya macho yangu yule mtoto akifa. Mbele ya macho yangu kibuyu kikimuua. Yaani kikweli hapa kuna kitu. Tunapaswa tuungane kwa pamoja ili tujue tatizo ni nini. Ni nani ambaye anasababisha hili swala. Kwa sababu tungeungana pamoja kama huyu Ubwa pamoja na Miki. Tungeungana kwa pamoja wote. Tungejua tatizo ni nini. Tungejua ni nani ambaye anasababisha haya matatizo. Ni nani ambaye ni kisababishi kikubwa cha tatizo la mauaji ambayo yanatokea. Kwa mfano kama swala la yule mtoto wa watu Fatuma, jamani, yule mtoto. Kiukweli kifo cha yule mtoto mimi kiliniuma. Mimi nashuhudia mtoto mdogo kama yule anakufa mbele ya macho yangu. Imeniuma sana.
Hamna bwana.
Auendi leo kata kuni?
Baadaye tutaenda. Au unataka tuende sasa hivi?
Ah, bado baadaye kidogo tusubiri hata jua hata lituetue kidogo.
Sawa, lakini kumbuka kuna kwenda kisimani pia. Sio kwenye kuni tu.
Vyote tutaenda kwa wakati mmoja, tunajua kwa vikuni vyenyewe ni vya kuokota okota.
Yaani
We mchawi. Matatizo bado yanaendelea. Hata katika hichi kijiji tulichohamia matatizo bado yapo. Tena matatizo hayo yanasababishwa na hicho kibuyu chako. Sasa basi nimekuja kukuonya. Tunaomba uondoke katika hichi kijiji. Kwa sababu hata katika ile safari mimi nilikataa kabisa kufuatana na wewe. Kwa nini usingebaki kijijini tu kule? Kwa sababu wewe kibuyu hakikuzuru, ungebaki huko huko kijijini. Kwa nini umekuja na sisi huko? Sasa nisikilize. Hapa utaondoka. La sivyo, kama hautaki kuondoka, basi mimi nitahakikisha na kuondoa au na kuua kwa mikono yangu. Hatuwezi tukakaa tunaangalia watu wanakufa huko, watu wanapoteza roho zao, na kisha umekaa tu hapa unakula tu. Unamaliza tu vyakula vya watu. Hali ya kuwa wewe ndio unasababisha matatizo.
Hivyo Juma, unapata wapi ujasiri na nguvu ya kuja kumfuata mtu nyumbani kwao? Eh? Mbona ugomvi kwako ni kama chakula Juma? Hem, jaribu kuwa mstaarabu hata nyumbani kwa watu. Yaani una roho mbaya wewe. Sisi tumezaliwa na nani wewe?
Eti ugomvi kama chakula. Wacha uwe, kwa sababu anatusababishia matatizo. Mimi lazima nitetee ile haki ya watu. Na kisha unasemaje wewe? Eh? Wewe unasema hivyo kama nani kwanza? Yaani wewe kama ndugu yake. Ndugu yako anasababisha matatizo. Kwa hiyo wewe unasema mimi nafanya makosa, si ndio? Si ndicho unachomaanisha?
Eh, kwani unaona uko sawa wewe?
Kwa hiyo mimi naongea vitu vya tofauti. Mimi naongea vitu vya tofauti. Kwa nini unaniambia maneno hayo Mwajabu?
Lakini Juma, kwani mimi nimekufanyaje?
Kwa nini unaniambia maneno hayo Mwajabu?
Mimi nimekufanyaje? Hebu niache, alafu unapenda kunizoea zoea sana wewe.
Umenifanyaje? Yaani mimi unaniambia maneno hayo, eh? Mimi unabishana na mimi. Unabishana na mimi Mwajabu. Unabishana na mimi Mwajabu.
Unafanya nini? Nini? Hapo unaleta nini?
Salma.
Nisikilize nikwambie, usije ukale.
Nini?
Sogea, sogea nikuonyeshe. Wewe si mwanaume.
Sogea kama wewe ni mwanaume. Nataka nikucharanga nikufanye kama bucha. Juma, baada ya kibuyu kuchukua nafsi za watu, sasa mimi na wewe tutaona kwa hichi kisu. Nitakucharanga kama bucha Juma. Chuki zako nichukie mimi na sio Mwajabu. Achana na Mwajabu, nichukie mimi.
Mwajabu, unashuhudia kabisa ndugu yako amenishikia kisu mimi, anataka kunizuru. Umeshuhudia hili tukio?
Sogea, wewe si mwanaume, sogea.
Mwajabu, unamwona ndugu yako eh? Unamwona ndugu yako amenishikia kisu, anataka kunizuru mimi. Ameona kwamba kibuyu hakiniui mimi, ameona sasa atumie njia mbadala, badala yake achukue kisu anizuru. Salma,
Kelele wewe, sogea. Kama ni mwanaume sogea. Sogea nikuonyeshe.
unaona ndugu yako eh? Unaona alivyokuwa na roho ya kinyama.
Kelele wewe. Achana na Mwajabu, dili na mimi. Unampiga Mwajabu kwa sababu gani? Kama chuki zako kwako sio kupeleka kwa Mwajabu. Sogea, sogea nikuonyeshe.
Salma, Salma,
Nataka usogee. Wewe si mwanaume, sogea.
Salma, Mwajabu, unaona alivyokuwa na roho ya kichawi. Mwajabu, unamwona, hii yote inadhihirisha kwamba yeye ndiye anafanya mauaji. Unaona alivyokuwa na roho ya kikatili. Kwa sababu ya hiyo roho yake.
Kelele wewe.
Jamani,
Unaletea mimi chuki.
kuna nini hapa?
Mdowe, umeshuhudia kwa macho yako Salma amenishikia kisu anataka kunizuru, si ndio? Mdowe, nakuuliza, umeshuhudia kwa macho yako? Sasa hivi ameona haitoshi kuua kwa kibuyu, ameona sasa atumie njia mbadala mpaka awe na kisu. Anataka kuchukua nafsi yangu mimi.
Juma, kwa nini unafanya haya yote? Kwa nini unamshutumu Salma mara kwa mara? Yaani unamfuata hadi kwake. Tena unakuja unamletea vurugu. Kwa nini unafanya hivi?
Mdowe, na wewe upo upande wa Salma. Hali yako umeshuhudia kwa macho yako amenishikia kisu anataka kunizuru. Kisha unakuja unaanza kumtetea. Badala ya kuwa upande wangu mimi ili umuonye aache hicho anachokifanya, badala yake unaanza kumtetea. Hali yako umemwona kabisa anataka kufanya uovu. Sawa, endeleeni kutetea, endeleeni kumtetea huyu. Siku ya mwisho akija akichukua roho zenu, msije mkalaumu kwa chochote kile.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya.
Maajabu. Salma amepata wapi ujasiri wa kumshikia Juma kisu?
Mimi hata nashindwa kuelewa. Maana sio kawaida yake.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu.
Ubwa. Miki.
Ah, Juma.
Vipi?
Poa poa, sisi tunamshukuru Mungu.
Mko poa?
Tuko poa.
Unaelekea wapi?
Ah, tulikuwa tunaelekea shamba hivi, si unajua asubuhi.
Mwenyewe nilikuwa naelekea hapo bondeni, kuna kibarua nimekipata. Hivyo nilikuwa naenda kukipiga.
Ah, sawa.
Ila kuna jambo pia nitakuwa mchoyo kama nisipowaambia.
Jambo gani hilo?
Jana nilienda kwa Salma. Nilikwenda kumuonya tu kwamba akae mbali na mdogo wangu Mwajuma. Sasa katika kwenda kumwambia ambia, kumuonya onya pale achane na mdogo wangu, asikae karibu na mdogo wangu, hafla Mwajuma Mwajabu akaingilia mazungumzo yetu.
Ikawaje?
Sasa Mwajabu akaanza kuingilia mazungumzo yetu, akaanza sijui kuongea maneno yake ya kashfa. Nikamwambia kwa nini unaingilia mazungumzo ambayo sio yako, hayakuhusu? Nikaanza kumpa adhabu Mwajabu. Sasa hafla Salma akaingia ndani. Alivyoingia ndani Salma akatoka na kisu ameshika.
Wewe.
Sasa akaja kabisa, yani amezamiria kunichinja, yani akawa analeta kabisa kisu kwenye sura hivi. Kila ukienda hivi analeta kabisa. Mimi nikasema kwa hichi kitendo ambacho amenionyesha hapa, kwa 100% Salma ni mchawi. Kwa sababu kwa mtu wa kawaida haiwezekani eti uchukue kisu umletee mtu kabisa uzamirie kumchinja hivi. Maana yake atakuwa na roho ya kikatili ya mauaji. Yule ni mchawi. Salma anamiliki kile kibuyu, ana roho ya kikatili, na ndio maana akachukua kisu ili kuja kunizuru. Kwa sababu ameona kibuyu hakinipati. Ameona hanipati kwa kibuyu, akaona atumie njia mbadala ya kutumia kisu. Lakini na hata hicho kisu ameshindwa. Kwa sababu haiwezekani, yani haiwezekani kabisa, yani mtu wa kawaida achukue kisu.
Juma, mbona ni changamoto hii? Kama Salma ameamua kufika huko, naona kibuyu kimemshinda. Sasa ameamua atumie na kisu kabisa.
Aisee, hizo ni habari za kusikitisha. Yaani mtoto wa kike kukushikia kisu amefika mbali sana. Na umeenda tu kumkanya akae mbali na mdogo wako. Kwa nini anakuwa hivyo?
Hao walikuwa wanataka kutoboa macho ili usikione kibuyu chake kikuue kwa urahisi.
Ndio hivyo kilichonikuta jana, ndio hicho. Ndio hivyo basi, sawa, mimi ngoja kwanza nifike hapa niwahi nikawapige pia hicho kibarua nini.
Hamna neno. Sio, ngoja tupande juu.
Hapo mimi nataka tu niwafikishie huo ujumbe. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa.
Basi sawa Juma, tutajua cha kufanya.
Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu.
Juma, kibuyu hicho nyuma yako.
Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna.
Nashukuru sana kwa kunisaidia. Bali bila wewe mimi ningepotea. Wewe Mdoe una roho nzuri sana. Mdoe una utu. Angalia leo hii kibuyu kilikuwa kinanyatia nyatia nyuma, eti kinataka eti kije kiniue, kichukue maisha yangu. Kama kingechukua maisha yangu mimi ningekuwa wapi? Mdogo wangu angeishije? Mwajuma angeishije? Kwa kuwa wewe umekuja umenisaidia. Umenishtua kwamba Juma kibuyu hicho kinakuja. Na mimi kweli nilivyogeuka nikakiona. Kweli wewe umefanya shujaa sana. Yaani umekuwa shujaa. Tena shujaa wa maisha yangu mimi umeniokoa. Lakini Mdoe, hemu nisikilize haya nitakayokuambia. Ile sehemu uliyokuwepo sio. Yaani ninachomaanisha wewe upo na Salma. Salma yule ni mtu mbaya. Salma yule ndiye anayesababisha hiki kibuyu ambacho wewe umekiona hapa. Yeye ndiye anakimiliki. Lakini wewe upo upande wa Salma. Hicho sio kitu kizuri. Hebu njoo upande wetu ambao sisi tunatetea maisha ya watu. Tunatetea uchawi usiwepo katika jamii yetu. Umenielewa? Usikae huko, njoo huku. Katika sisi basi tutakuwa wamoja, tutakiteketeza hichi kibuyu tukiwa wamoja, lakini sio wewe kukaa kwa Salma. Wewe ni mtu mzuri, ni shujaa mwenye moyo wa huruma sana. Kwa sababu ungekuwa na roho ya ubaya, roho ya chuki, basi ungeniacha mimi niuliwe na kibuyu. Lakini kwa roho yako ya huruma, na ndio maana umenishtua ya kwamba Juma kibuyu kipo nyuma yako, na mimi kweli nilivyogeuka nikakiona kweli nikaganda. Umeokoa maisha yangu. Njoo upande wetu.
Juma, nitaondoka kwa Salma mpaka nitapojiridhisha kwamba Salma ni mchawi.
Kuepuka haya majanga, roho inauma, wanapoteza maisha.
Uwezo hawana kupambana na nguvu za giza. Maumivu, maumivu, machungu, kupoteza ndugu zangu. Wanadamu, wanadamu, huruma na utu wamekosa walimwengungu. Machozi yangu yatakauka lini? Nami nahitaji nuru mpya. Nani wa kurudisha furaha? Nani mkombozi wa hii? Ni nani? Ni nani anayejua siri? Amani hakuna, ona vilio kila kukicha, afadhali ya jana.